Nimwambie, if you have to say something, you need to learn to say credible things. Number one, we are not fearing you. We are neither fearing your allegations. Sisi kama vile tulikueleza wakati ya campaign, sisi ni watoto ya Maumau. Na tukasema vizuri sana, hatujabeba watoto kwa mgongo. Hakuna Mkenya hapa ati anaogopa mtu. The reason why we don't go around shouting is because we respect our country. That is the only reason. Hatukuogopi. So ukiona tumekaakaa, hatuogopi wewe. Na sasa nilisikia unasema tunakupangia. Let me just tell you the truth. Yes, we are fighters, we are Mau Mau. But we choose which battles to engage in. We don't fight those kind of battles, charlatan battles. We fight real battles like the one that was there in August. Sio hii ya kurusha mawe mbili tatu. So kama unapangiwa, sisi kama ni kupanga, hata hatugekaa watu watatu kukupangia. Mmoja peke yetu ya hao wote ulitaja, mmoja tu. Hakuwa na need kuita mkutano pahali. Mtu mmoja anakuweza. So we cannot waste our time. Three leaders ati tunachorea wewe kwa kurusha mawe mbili tatu. We have time to do better things, but not those funny things. Na kama unaota saa ingine unaamuka unaletwa kwa press conference uongee, saa zingine ni vizuri kwanza unatulia, usingizi inaenda chini, so that the things you say on the press are things that are coherent, na unataja vitu ambazo ni za ukweli na vitu ambazo Wakenya wakisikiza wanaona kweli unajua kile unafanya. We are not fearing anyone. We don't fear anyone. Sisi ni watoto ya Mau Mau and we don't panga small small wars. Na mtu alitaja mimi pahali, mimi na deputy president na Kimani Ichung'wah, nikasikia natajwa, sijui tulikuwa wapi siku gani. Mimi nataka kuambia hao watu na mzee, wacha kuogopa. Unaogopa nini? Tumekuambia kitambo, tukakwambia wakati ya uchaguzi, you are dealing with watoto ya Mau Mau. You are dealing with battle hardened leader who was brought up akikunywa mursik. Yeye hakutusikiza. Tukamwambia wewe mzee, hata umepewa vifaru, umepewa system, umepewa deep state. Tukamwambia mimi naona tutakunyorosha. Yeye akasema hapana, tuko na rais, tuko na chief, tuko na kila kitu, hata vifaru ya jeshi. Tukamwambia mimi naona tukikunyorosha. Akakataa. Wakenya wote wanajua tuliwagonga, na especially kwa sababu Wakenya walishikana kwa hiyo vita. Na sio vita ya kupigana, ni ya kimawazo, ya kisiasa. Nao juzi amepanga maandamano siku ya Monday. Niliona akisema, hata niliona anaita Kimani Ichung'wah Kamau. So hata sijui kama alimaanisha majority leader ama kuna Kamau Ichung'wah mwingine pahali. Nimwambie, if you have to say something, you need to learn to say credible things. Number one, we are not fearing you. We are neither fearing your allegations. Sisi kama vile tulikueleza wakati ya campaign, sisi ni watoto ya Mau Mau. Hutatutisha na maandamano. Na tukasema vizuri sana, hatujabeba watoto kwa mgongo. Hakuna Mkenya hapa ati anaogopa mtu. The reason why we don't go around shouting is because we respect our country. That is the only reason. The only reason we don't go to maandamano, we are busy, tunaweka madarasa tiles, we are busy launching programs that will benefit the people of Kenya. Hatukuogopi. So ukiona tumekaakaa, hatuogopi wewe. Na sasa nilisikia unasema tunakupangia. Let me just tell you the truth. Yes, we are fighters, we are Mau Mau. But we choose which battles to engage in. We don't fight those kind of battles, charlatan battles. We fight real battles like the one that was there in August. Sio hii ya kurusha mawe mbili tatu. So kama unapangiwa, sisi kama ni kupanga, hata hatugekaa watu watatu kukupangia. Mmoja peke yetu ya hao wote ulitaja, mmoja tu. Hakuwa na need kuita mkutano pahali. Mtu mmoja anakuweza na maandamano yako. So we cannot waste our time. Three leaders ati tunachorea wewe kwa kurusha mawe mbili tatu. We have time to do better things, but not those funny.
We will continue to disregard the leadership of William Ruto because that leadership is not leadership for the people. It is autocratic leadership.
That has failed to reignite the economy. The economy has collapsed, everything has gone up, power has gone up, even the cost of marrying a wife has gone up. We can no longer afford to marry our wives or our girlfriends because Ruto is saying no. So we are not going to recognize the leadership of William Ruto. And the ODM party, the Azimio party, must take this notice that we do not want to waste time talking to a thief. Somebody who stole our votes, somebody who continues to steal our taxes and does not benefit our people. So anything that is done with Ruto, we will not recognize.
Tulikuwa tunasema sisi ni watoto ya Mau Mau. Watu wanaona ni kama ni sarakasi. I want to confirm. Ndiramenya andũ a nyũmba mwĩ gũkũ. Mwĩkuo. Mimi nataka ni confirm rais wetu. Hawa watu wanasema maneno ya maandamano kila siku, ati maandamano kila siku maandamano. Wajue ni sisi tulikuwa na bado tuko. Na sisi hapana tisho na maneno ya maandamano. Wakitaka kuandamane waandamane. But I want to assure them that you can demonstrate on Monday. On Tuesday, you can go back to the demonstrations. You can picket on Wednesday. You can boycott on a Thursday. You can go back to maandamano on a Friday. But I want to give you the bad news. The person you are dealing with, the President of the Republic of Kenya, huyo hawezi tishwa na maandamano.
We are going through a revolution. And because we are going through a revolution, we do not fear anybody. Whether you are Gachietha, whether you are Ruto, we do not fear you. Because we know only cowards steal elections. Ruto is a coward, Gachietha is a coward, we do not fear them. We want to give them notice from here in Siaya that we are coming for you. We are coming for you. We are going to vanquish you. We are going to exterminate you. We are going to get you out of State House.
Wanasema wanaandamana ati kwa sheria ya IEBC, ati kuchagua macommissioners wa IEBC. I want to tell them you are lying on the bed that you made. Ile sheria iko saa hii ya kuchagua makomishona. Wewe unaongoza maandamano mzee wetu, mkiwa na kaka yako ambaye ni rais amestaafu. Nyinyi wenyewe ndio mlitengeneza hiyo sheria. Kwa nini mlitengeneza sheria ambayo hamtaki tutekeleze? Tafakari hayo.
Baba, this morning, I was told that because of the fear that the legitimate regime has for you, they have begun to construct a strong perimeter wall around State House. And this perimeter wall is being constructed day and night because they know that on 20th you are going there and we are going to go inside State House. I want to tell them that whether you construct perimeter wall, whether you construct barbed wire fence, whether you put electric fence, we are coming for you and we must get you out of the office. Because the power you are holding belongs to the people of Kenya. The power you are holding belongs to Raila Amolo Odinga.
Madam Chair, Madam Chair, I need to be heard. Madam Chair, Madam Chair, Madam Chair, Madam Chair, I want to put it very categorically that there has been a threat of bribing honorable members in this house. And Madam Speaker, today we saw money being distributed by Honorable Gandhi to members who are voting for this political parties amendment, Madam Speaker. I want to tell them, you can bribe the honorable members here, but you cannot bribe the people of Kenya. And as a son of Mau Mau, I cannot